Mapenzi yamekuwa ni moja ya kitu kinachosumbua sana katika maisha ya wengi. Mtu atafanikiwa katika maeneo mengine, lakini katika mahusiano atabaki anateseka na kukosa kujua tatizo ni nini, kitu gani kimekumba mahusiano. Ushanifahamu? Sasa kuna jambo leo nataka nikwambie muhimu sana, ambalo ni muhimu kila unapoingia na mtu katika mahusiano ulifahamu, kwa sababu hili jambo ni kama ufunguo wa mema na mabaya katika mahusiano yako, si ndio? Na jambo lenyewe sio kubwa sana, lakini ni muhimu. Jua culture ya mwenzako. Sasa mimi culture nataka niitumie katika eneo la kiza juu ya mwenzako, nyuma ya mwenzako. Maana yake ni nini? Asili ya kwao, malezi, makuzi na kila kitu kuhusu mwenzako, kwa sababu tunasema kila kitu ni urithi katika maisha, si ndio? Chote unachokiona hapa ni urithi. Mimi leo hii kuwa mwalimu hapa, kuna eneo nilipitia nikajikuta na adapti hii hali, napata maarifa hiki kitu na naweza pia kufundisha wengine. Ndivyo hivyo hivyo. Hata leo ukimwona mwanamke malaya anajiuza, mwanaume malaya anajiuza, nyuma yake kuna mazingira, makuzi, malezi, kuna kitu alikipitia kikampa hiyo experience ya kufikia hiyo hatua yeye kuwa hivyo alivyo leo. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoingia katika mahusiano na mtu kuweza kujua background yake katika hayo maeneo ya makuzi, malezi, chimbuko, mila, desturi, whatever. Na mahusiano kiukweli ni mapana katika hilo eneo, ni mapana kwa namna hiyo. Watu wengi mahusiano yanawakoroga kwa sababu wanayachukulia katika kupendana tu, but mahusiano ni mapana. Kupendana ni simbo, ni alama ya nyinyi kuwa pamoja, lakini ndani yenu kuna maisha, maisha ambayo yatawataka nyinyi mjuane vizuri ili muweze kucope ama kuendana. Jitahidi kujua makuzi ya mwenzako, amekulia katika maeneo gani, familia yao ilikuwaje, utaratibu wao ukoje. Zipo familia kutembea na dada ama kutembea na ndugu ni kitu cha kawaida. I mean, sio familia, yapo makabila yana hizo mila. Yaani mkeo anaweza akatembea na kaka yako ama baba yako, na hilo sio jambo la baya sana kwake, kutokana na makuzi na malezi aliyopitia ama mila na desturi za kwao, ni jambo sio la hatari. Kamuona bibi akiishi hivyo, babu, shangazi, wamekuwa katika mazingira ya namna hiyo. Zipo familia hivyo hivyo pia, makuzi hayo hayo waliolelewa, baba kutembea na mke wako wewe mwanaume. Washangaa baba yangu kamtongoza mke wangu. Kwa hiyo lazima uelewe familia unaoenda kuingia na mwenzako ni familia namna gani.